Kama una dini au una kanisa unaposali, au kama hauna kanisa unapoenda kusali, wewe uwe ni mrokole au usiwe mrokole, wewe uwe Mkristo au usiwe Mkristo, mpendwa, nakwambia kwamba ujumbe huu unakuhusu wewe, hata uwe ni mpagani, yani uwe ni mtu wa namna gani, ujumbe huu unakuhusu wewe mpendwa. Maana siku tulizo nazo hawa watu ambao wamekuwa ni wana makanisa, au ukiwauliza unasali wapi, anakwambia mimi nasali Pentekoste mjini kati, mimi nasali Romani Katoliki sijui ya wapi, oh, mimi nasali kanisa hapa. Unasali wapi? Anakwambia pale, huku na kule. Hivi ndivyo wanavyosema. Sasa mpendwa, ujumbe huu ambao unakufikia siku ya leo utakusaidia wewe hapo ulipo uweze kujua mpendwa, je, kama kweli mimi namwamini Mungu, kama kweli mimi nina Yesu, nimekaa ndani ya Yesu, yaani mimi ni mwanafunzi wa Yesu, je, nasali sehemu gani? Mimi ni lazima niwe na sehemu maalum. Kwa mfano niwe na kanisa fulani ambalo limejengwa sehemu, yani niseme, wakuuliza wewe unasali wapi? Unamwabudia Mungu wapi? Unaenda wapi kumwabudu Mungu? Nasema mimi naenda pale, na mwingine anasema mimi naenda kule, mwingine anasema mimi naenda huko. Yani ndo mambo walio nayo warokole wa siku hizi, wanadamu wa kipindi hiki. Wakiwaambia unasalia wapi, anakuambia ni pale, huku na huku. Sasa mpendwa, ujumbe huu unakuja kukusaidia wewe ujue Mungu anataka watu wamwabudu katika njia au kwa namna gani. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kuungana nasi kuyasikia maneno ya Mungu. Kumbuka siku zote tunamhubiri Yesu Kristo, hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakubariki sana kuweza kuchukua nafasi hiyo na kutumia muda wako kusikiliza maneno haya. Pendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba pia katika jina la Yesu Kristo kwamba maneno haya ambayo unaenda kuyapokea katika siku ya leo yapate kukujenga na kukuimarisha kiroho zaidi na zaidi, ukapate kuishi maisha matakatifu, uzae matunda, uzae matunda, uzae matunda katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, ninakuombea na ninakutamkia baraka za kiroho katika jina la Yesu Kristo, kwamba mpendwa, usiweze kuyumba hata siku moja, wala usiweze kugeuka nyuma, bali umwangalie na kumtizama Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, nawe ukapokea uzima wa milele, ukapokea uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Na kama wewe ni mgonjwa hapo ulipo, na kutamkia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Oh, ukapate kusafishwa na damu ya Yesu Kristo, damu itutakasayo, damu inayotuosha, damu inayotusafisha. Na ikawe hivyo mpendwa, na kuombea hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama umekubali maombi haya, na useme amina. Mpendwa, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua kuwa upande sahihi au upande bora, yani kukaa kwa Yesu, kukaa kwa Yesu. Yani kama wewe dunia yote umechagua yani kubakia na Yesu, yani wewe ndio jemadari, yani hapo wewe umekuwa ni, tunasema ni mshindi. Wewe umeshinda mpendwa, hakuna ambalo mpendwa usiloliweza ukiwa ndani ya Yesu Kristo, maana yeye ndiye anayetupa nguvu, yeye ndiye anayetupa ujasiri, yeye ndiye anayetupa mpendwa kuweza kusimama imara hata dhoruba ikija au ukipitia mapito makubwa, magonjwa na nini, mpendwa, utasimama Ukiwa ndani ya Yesu Kristo bado utabakia kuwa imara. Lakini wewe ukiamua kuwa na kiburi cha uzima, ukienenda katika tamaa za dunia hii, mpendwa, utajikuta sehemu mbaya sana. Wewe ni wa kushindwa mara zote. Yaani wewe shetani anakuchezea tu kama katoi fulani, yani mdori. Shetani anakupitia kama mdori hivi. Kwa hiyo mpendwa, simama ndani ya Yesu Kristo, nami nakutia moyo katika siku ya leo. Unaweza kuwa unapitia makubwa sana katika maisha yako. Unaweza kuwa ni magonjwa, unaweza kuwa ni umaskini. Yani wewe, mimi siwezi nikaelewa ni hali gani, lakini siku ya leo nakutia moyo ni kuhakikishia kwamba Yesu anaona, anatambua, anaelewa yote mpendwa. Kwa hiyo usije kuacha kumwabudu Mungu huyu ninayemhubiri kwako, eti wanadamu hawajali yale unayopitia. Mimi nakwambia yeye anaona, anajua, anafahamu wazi wazi kabisa yale unayoyapitia. Huenda huo ndio msalaba wako mpendwa, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba moja ya gharama za kumfuata Yesu Kristo, za kuwa Mkristo wa kweli au kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mpendwa, ni kubeba msalaba wako. Na ukijua maana ya msalaba katika maisha ya Mkristo, utaona au utajifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe. Aliubeba msalaba na wewe akasema beba msalaba wako mpendwa. Haleluya. Anaamini wewe unayetegea sikio katika siku ya leo, unaweza kuwa ni Mkristo au umeokoka, ni mrokole, ni muumini, unasali kwa nabii fulani au kwa mtume fulani. Wewe unasema wewe ni wa mchungaji fulani, au wewe ni wa kanisa fulani. Makanisa ni mengi duniani. Hata nikitaja nikisema machache usije ukaanza kuumia. Au mbona nasema dini letu. Kwa mfano mimi kwa kuwa ni Mpentekoste, labda wewe unaweza kuwa pia ni Mpentekoste. Yani, lakini hawa watu warokole wa leo, yani ni watu ambao wanadai au wanasema eti wameokoka, lakini bado mpendwa, wameshindwa kuenenda katika upya wa uzima, yani kuvaa mwili mpya, yani wawe watu waliobadilishwa. Sasa wewe kwa kuwa unasali pale, unaanza kusema dini yetu mpendwa, kanisa letu ndo bora, nabii yetu, kwa sababu kuna nabii huyu, sisi ndo bora, yani sisi na hapa ndo sehemu sahihi ya kuabudia kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu. Mpendwa, nikukumbushe kwamba hatuendi kumwabudu au kuabudu sehemu kwa sababu kuna mtu fulani. Hatuabudu kwa sababu hiyo. Hapo kwanza utakuwa wewe umeshakosea. Wengine wanajidai kwa fulani ndo kuna upako, kwa fulani ndo kuna nini. Sasa mpendwa, ujumbe ambao ninakuletea katika siku ya leo unasema ni sehemu ipi au ni wapi sehemu sahihi ya kuabudia Mungu? Yerusalemu, mlimani au kanisani au msikitini? Mpendwa, ni sehemu ambayo ni sahihi. Hapa ninaongelea sehemu sahihi. Wengi wenu hamfahamu sehemu sahihi. Mimi anaenda kumtafuta Yesu mlimani, naenda kutafuta uwepo wa Mungu mlimani. Mwingine anasema na nilienda mpaka Yerusalemu, yani alienda anakwambia nilifika Israeli, akuonyeshe kwamba yani kufika Israeli tayari anampata, amepata upako, yani amekuwa ni mtu wa pekee, so unique. Mwingine kama nilivyosema mwanzoni anasema kanisa letu au dini letu la Kipentekoste, ara Roman Catholic ninasali Roman Catholic pale Mlimani Park, sijui ninasali Asabato, ninasali Moravian, Anglikana, Judaism na mambo mengine ya namna hii. Pendwa, sehemu sahihi ya kuabudia Mungu, ya kumwabudia Mungu ni ipi? Yaani ukienda, yani ukiabudu pale, lazima utajua kuna uwepo wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Mpendwa, unaponitegea sikio katika siku ya leo, ninakusihi usiwe mtu wa kukaa mkao wa maswali, yani unajiita mwanafalsafa, mchambuzi, sijui mchokonozi. Unachokonoa nini mpendwa? Acha Roho Mtakatifu katika siku ya leo. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu Akusaidie, akufundishe mambo yote. Haya mengine uliofundishwa na mwanadamu mpendwa, hayatakufikisha mahali popote. Unayemhitaji ni Roho wa Mungu. Sasa hapa tunaongelea sehemu ya kumwabudia Mungu, maana watu wamekuwa wanawadanganya. Nilienda nikakaa mlimani huko, ndo tunampata Mungu mlimani. Au unisikilize vizuri, unaweza kwenda kule mlimani, lakini wewe kumpata, kukutana na Mungu huko sio kwamba ni kwa sababu ni ya ile sehemu. Tunatafuta sehemu sahihi na sehemu bora, yani sehemu ya kumwabudia Mungu ni wapi? Maana wengi nataka mpone, usiwe mtu wa kanisa Mimi ni wa kanisa fulani. Na ndio maana watu siku za leo wanaogopa hata kutoka kwenye makanisa, hata kipindi wanaona kwamba Yesu hatukuzwi, Yesu hayupo tena, yani ni mambo ya kidunia dunia tu ya hovyo hovyo, ya hovyo hovyo. Mpendwa, tutasoma na maandiko matakatifu hapa ili kwamba usije ukasema sasa, mpendwa, nipe jibu hapa, labda una hamu ya kufahamu. Labda wewe umekuna sali kwa mtu maarufu sana, alikuwa mwimbaji, ameshapata uchungaji, nini na nini. Haya yote wewe unadhani kwa kuwa ninasali kwa kanisa la fulani na fulani, maana theolojia big, big time, kwamba mimi niko sehemu sahihi ya kumwabudia Mungu. Hapana mpendwa, watu wengi, walokole wengi, waumini wengi wanateseka, wameharibika, wamekufa, kama maandiko yanavyosema, wewe amka, wewe uliyesinzia, na wewe uliyekufa mpendwa, amka pia na wewe amka mpendwa. Hapa tunapoongelea kufa, unaweza kusema mbona mimi niko hai? Uko hai kimwili, lakini katika mambo ya kiroho mmeshakufa wote, mmeshakufa mpendwa. Sasa maandiko matakatifu yanasema amka wewe, amka wewe mpendwa, amkeni wapendwa. Tusome maandiko matakatifu hapa, maana watu wengi wanapotoshwa. Oh, labda wewe si ukasali kwa kanisa la nabii fulani, si ukasalia kwa kanisa la mtume. Na watu wanadhani hayo makanisa naongelea haya majumba tunayojenga, maana hata watu wengi hawajui maana ya kanisa ni nini. Maandiko matakatifu yanasema Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Sasa kwa hiyo ukishaelewa anakuja kunyakua kanisa, kumbe sio lile jengo lenu. Kanisa mpendwa ni sisi watu, ni kama vile tunavyoongelea taifa fulani. Hauwezi kusema taifa pasipo watu, haiwezi ku make sense hata kidogo. Kwa hiyo tusome maandiko matakatifu hapa katika Yohana sura ya 4, tutaanzia ule mstari wa 19. Pendwa, haya yalikuwa mazungumzo kati ya Yesu na mwanamke Msamaria. Ukitaka kusoma unaweza kuanzia mwanzo, maana Yesu alitaka alikuwa sehemu ya kisima. Sasa yule mwanamke anakuja kuchota maji pale. Alipomkuta Yesu, Yesu akamwomba maji. Sasa yule mwanamke Msamaria anamwambia, wewe, sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi hatuendani, sasa wewe unaniombaje maji? Basi habari kaendelea pale. Akaanza mazungumzo na Yesu. Yesu akaanza kumwambia yale mambo ambayo yule mwanamke alikuwa anatenda, ameficha watu hawayafahamu. Anamwambia wewe una zaidi ya mwanamume mmoja mpaka wanne huko. Sasa yule mwanamke akasema hapa sasa, kimeumana hapa. Yaani jamaa anajua yale ambayo mimi nimeficha, na wewe labda unaficha dhambi. Yesu anakwambia acha hizo dhambi mpendwa. Anaona yote, hahitaji mchungaji wenu wala nabii yenu kwenda kumwambia au kutestify. Anamwambia I am here to testify about his or her life. Anafahamu yote, anaona yote, anajua yote. Kila unalolifanya mpendwa, hata iwe chini ya uvungu, sijui chini ya meza, kwenye giza nene, Yesu bado anaona. Yaani wewe unapoona kuna giza, kwa Yesu ni nuru tu, ni nuru peke yake mpendwa, hamna vya giza. Kwa hiyo tusome maandiko matakatifu haya. Kwa hiyo mazungumzo hayo yaliendelea mpaka wakafika kipindi sasa Wanazungumzia juu ya sehemu ya kuabudu. Mmoja Msamaria anataka muonyeshe Yesu kwamba wao walikuwa na Mungu, wana sehemu ya kusali au kwenda kuhiji Maka kama wengine mnavyofanya. Au wengine anakuambia nimeenda mpaka Yerusalemu kwenye kaburi ya Yesu. Umeenda kufanya nini kwenye kaburi ya Yesu? Alikwambia muende Yesu hayuko kwenye kaburi. Lile mpendwa halina thamani yoyote. Maana ingebakia na thamani hapa, ingekuwa ni story nyingine. Aliye na thamani ni huyu ambaye yuko hai. Hatumtafuti kwenye kaburi. Hajasema twende kwenye kaburi lake. Alisema tuje kwake yeye. Kwa hiyo wakaendelea sasa, wakafikia hii ndio sehemu nataka tuanze kusoma sasa. Wamefikia sehemu ya kuabudu. Ndio tuanze ule mstari wa 19 hapa. Akumbuka tunasoma Yohana 4, tunaanzia mstari wa 19. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Huyu ni yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Ni pale Yesu amemwambia yale yote aliyokuwa anafanya amejificha au ameficha, hakuna yeyote anayefahamu. Anafanya umaraya, yani maisha yake sio ya kumtukuza Mungu. Lakini labda huenda yeye alikuwa anajiona kama ni mtu ameokoka. Kama ninyi mnaficha dhambi, wapendwa, ni siku za mwisho, acheni. Kwa hiyo amemwambia Yesu yote, akasema Bwana, naona bila shaka. Yani mwanzoni inaonekana labda alikuwa na shaka, yani alikuwa haamini kwamba Yesu anaweza kuwa nabii, lakini baada ya kuambiwa machafu yote na maovu yote na dhambi ambazo alikuwa anazificha, sasa akaamini, akasema na sasa hivi naona bila shaka wewe ni nabii. Akasema sasa baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, lakini ninyi Wayahudi mnasema ni lazima kuabudu huko Yerusalemu. Unaona, kumbe Wasamaria hawa, Masamaria hawa walikuwa na sehemu maalum, wanakwambia kwenye mlima huu, anamwambia mlima huu ndipo mababu zetu, ndivyo alivyosema, mababu zetu walikuwa wanaabudia hapa. Lakini sasa akamwambia kwenu ninyi Mayahudi, ninyi Wayahudi mnasema kwamba kumwabudu Mungu mpaka twende au kwenda Yerusalemu. Unaona, kwa hiyo hawa Wasamaria wao walikuwa wanasema kwenye mlima huu karibu na ile sehemu walipokuwepo pale. Sasa na Wayahudi wanasema kama nataka kumwabudu Mungu Yerusalemu. Kama wewe unafanya mambo kama haya, huo ni ushirikina, umepotea mpendwa. Unaweza ukaanza kuguna ukasema wewe vipi bana, mbona mimi kwenda Yerusalemu kuna shida gani? Acha tusome maandiko matakatifu tuendelee. Yesu akamjibu, mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Anasema wakati unakuja ni kwenu ninyi wa Samaria hamtamwabudu Mungu Baba katika mlima huu. Akasema wala huko Yerusalemu. Kwa anaongea na wale wenye tabia mazoea ya kwenda Yerusalemu eti wanaenda kumwabudu Mungu. Anawaambia kwamba ninyi nyote wakati unakuja. Akaendelea kusema hivi, akasema ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua, sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Maana kumbe Wasamaria walikuwa hawajui wanachokiabudu. Wanasema ni Mungu, Mungu, Mungu tu. Ni kama ninyi mna, yani hili neno la kutumia Mungu, Mungu, wapendwa, ujiepushe nalo. Ukienda kwenye kuabudu sehemu yoyote ile, ukisikia wanasema Mungu, Mungu, lazima uchunguze. Omba mpendwa, maana watu wengi wameharibikiwa maishani kwa sababu wanaenda wanapokea baraka kwa jina la Mungu, kwa jina, kwa uwezo wa Mungu. Na kipindi tumepewa jina moja tu, Jina moja tu ni jina la Yesu Kristo. Na ndio maana siku zote mpendwa, ninamhubiri Yesu kwako. Kwa hiyo akamwambia kwamba ninyi mnasali msivyojua. Yaani hayo hata huyu Mungu mnayemwabudu hamjui. Lakini sisi tunamjua huyu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema wokovu, haleluya. Akasema wokovu unapatikana au wokovu unatoka kwa Wayahudi. Akamwambia hivyo. Lakini sasa usikilize vizuri hapa. Akasema hivi, lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kweli waabudu halisi. Anasema saa yaja tena ipo, haleluya, tena ipo ambapo wale waabudu halisi, yani wale wanaoabudu kwa kumaanisha, anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mpendwa, haya sio maneno yangu, na hii ndo siri ya sehemu ya kumwabudia Mungu. Ni ipi? Je, ni Yerusalemu? Ni Kanani? Ni Yudea? Ni Kenya? Ni Nairobi? Ni kwenye kanisa la nabii fulani? Tumwabudie Mungu wapi wapendwa? Jibu limetolewa hapa. Maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa kwamba sehemu ya kumwabudia Mungu ni wapi. Akasema mpendwa, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na ndio swali nakuuliza leo, je, unamwabudia Mungu wapi? Wewe ni mwabudu halisi? Wewe unapoabudu unamaanisha? Ushaona kusifu na kuabudu, watu wako hey, ha, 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 tucheza turukaruka, niangalie wako hivi. Wapendwa, unaabudu katika roho na kweli. Hizo show off hizo mtawe makanisani, Yaani mko pale tu anapiga kaza, mwimbaji bora. Pendwa, wewe ni mwabudu halisi? Ndio swali tulionalo. Wewe unaabudu kwa kumaanisha au yani watu wakujua wewe ni mwimbaji bora sana? Nikuibie siri, hata shetani alikuwa mara 800,000 zaidi ya wewe. Shetani akiimba huko mbinguni, yani mbingu zilikuwa zinaitikia, lakini siku ya leo yuko wapi? Na waimbaji wengi wamekuwa, yani wengi wamekuwa na moyo huyu wa kishetani. Wanataka tamaa, wanafuata tamaa zao, wanamwimbia Mungu kwa tamaa zao. Eti mnaabudu, kumwabudu Mungu, eti nimeenda kuabudu, nimeenda kumwomba Mungu. Mnaenda pale macho mmekodoa, haumaanishi. Yaani unaenda tu mazoea. Shona mazoea, mazoea. Mnamzoea mpaka Mungu. Kwa hiyo mpendwa, usije ukaamini kwamba au kadhani kwamba wewe kuwa unasalia sehemu fulani au unaenda kuabudia kwa nabii kanisa fulani, wanajiita kanisa la Sayuni, kanisa la sijui la Yesu, sijui kanisa la majina haya. Pendwa, hiyo sio kuabudu katika kweli, au sio sehemu sahihi ya kuabudia mpendwa. Maana hapa maandiko matakatifu yamesema wazi, Yesu mwenyewe ndiye anaonyesha hapa. Wapendwa, huyu sio Yohana. Maneno haya yalitamkwa na Yesu, Yohana ameandika. Yesu mwenyewe ndiye alisema. Anaendelea kwa kusema, akasema watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta.
Haleluya! Mungu anawatafuta waabudu wa namna gani? Wapendwa, Mungu hatafuti watu waabudu ambao ni watu wa kurembua na masauti, eh? Watu ambao mnacheza yani mnaangaliana tu, hey, angalia mimi, angalia mimi. Utaniuliza sasa kuangaliana kuna shida gani? Sasa wewe umeenda kumwangalia nani? Ni jamaa lako hapo pembeni. Ndio maana mnakuana wenyewe kwa wenyewe, umaraya, uzinzi, uasherati, umbea, uchonganishi, ugomvi, vyote umo umo. Wewe umeenda kumwabudu Mungu, halafu unaanza kuwatizama watu. Unashaona wengine eti ameenda kuabudu Mungu, anaenda kusali, yuko na yani kama hivi ni mtangazaji wa habari, yani kile kinachopita anakiona, macho amekodoa kodoa. Sasa neno la Mungu linasema hivi, Mungu anawatafuta waabudu halisi, waabudu halisi wanaomaanisha, kwa lugha nyingine, watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Na kweli. Haya mengine yote mnapokimbilia makanisa, wapendwa, mimi sikatazi watu kwenda kanisani. Je, mnapokutanika pamoja, unajua kanisa ilitakiwa wawe watu wenye nia hii, wenye moyo huyu, yani kwa sababu ninyi wote mnakuwa ni viungo vya mwili mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Ninyi sio mchungaji huyu mnayemuona. Hata yani ningekuwa ni mchungaji wako, wewe sio wa kwangu. Wewe ni wa Yesu mpendwa, penda usipende. Ukimfuata mwanadamu ina maana hujajua maana ya wokovu ni nini. Maana aliyetoa uhai wake sio mimi, wala sio nabii, wala sio mtume, wala sio askofu, wala sio mchungaji, wala sio mwinjilisti, wala sio mhubiri yeyote mpendwa, wala mwanadamu yeyote, wala taifa lolote. Na Yesu sio wa taifa moja. Yesu ni wa wanadamu wote wote mpendwa. Na ndio maana akasema kwa kuabudu mpendwa, kumwabudu Mungu na watu ambao Mungu anawatafuta, wale wanaoabudu kwa kumaanisha, yani wanafanya katika roho. Mtu anaweza kuangalia asijue kama unaabudu, kwa sababu wameshaweka vigezo, sehemu ya kuabudia, usipokuwa wa dini lile, usipokuwa mwanakanisa fulani. Na watu wengi wamekufa maisha yao ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wana mentality hizi za kuwa watu wa dini tu, yani awe ni wa kanisa fulani, hata awe haombi, hata awe hamaanishi, yeye anajua tu mimi nikiwa wa dhehebu fulani basi tayari mimi ni mwabudu wa kweli, au mimi na mwabudu Mungu. Hapana mpendwa, unajua hiki ni kitendo cha wewe kufanya binafsi, sio kwamba ni mchungaji au mimi nikufanye kwa badala yako. Wewe mwenyewe fanya maabudu Mungu. Anasema Mungu anawatafuta mpaka sasa hivi, sasa hivi bado Mungu anatafuta waabudu halisi, wale ambao wanaabudu katika roho na kweli. Acheni haya mambo ya kusema mlimani hapale ndo Mungu anapatikana. Mpaka watu hao wanaojiita waombaji wanawapotosha ninyi. Anasema njoo nikupeleke pangoni kwangu pale, asemu ninakoabudia, kule ninakoenda kuspend time. Hapana, unaweza kwenda huko. Mimi sijasema kwamba kuna baya yote ya kwenda huko, lakini ukienda kule, uende mlimani, sijui uende mafichoni, uende kwenye handaki, yani uende sehemu, kama haumaanishi, mwisho wa siku naweza kumkuta hata shetani huko ukadhani ni Mungu. Najua ni watu wangapi wanaopata majibu ya kishetani. Anaabudu kwa kuwa ameenda sehemu fulani, anaamini kwa sababu eti ameenda sehemu fulani kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu, eti amempata. Na kipindi Mungu mwenyewe bado hapa yuko anatafuta waabudu wa namna hii, wanaomaanisha waabudu halisi, wale wasiosema sisi ni kwenye mlima huu, sisi ni kwenye kanisa la Kisabato, sisi ni kwenye kanisa la Roman Katoliki, sisi ni kwenye kanisa la Kipentekoste, sisi ni kwenye kanisa la Moravian, sisi ni kwenye kanisa la Kisabato, sisi ni kwenye kanisa la Kiyahudi, sisi ni kwenye Yerusalemu, mpaka uende Yerusalemu. Anatafuta waabudu wa kweli wanaomaanisha mpendwa, wanaofanya kitendo cha kuabudu katika roho na katika kweli, katika kweli. Hao wengine hata hamna Roho Mtakatifu, umebatizwa tu, umebakia pale, umekauka kwa miaka, kwa miaka. Mpendwa, unajua ninaongea na wewe.
Kwa hiyo yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja, yeye akija atatueleza mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye. Kwa hiyo aliyekwambia ni Kristo mwenyewe. Unaona, kumbe na Wasamaria japo walikuwa na uhasama na Wayahudi, bado walikuwa wanamsubiria Masia ambaye ni Kristo. Na yule mwanamke alikuwa hajafahamu, na Yesu akamwambia, sasa mimi ndiye. Kwa hiyo maneno haya anayekwambia ni Yesu. Najua kuna watu wanasema, oh, mimi sijasikia Mungu anaongea. Unataka Mungu aongee kwa kutumia lugha gani? Aongee kwa kutumia lugha gani? Maandiko matakatifu yapo hapa. Mpendwa, amekuletea maandiko matakatifu. Mpendwa, ukanunue Biblia ukasome hapa maandiko matakatifu haya. Soma maandiko matakatifu, utapata kusikia Mungu anaongea na nini na wewe. Sasa wewe haujui, yani hausomi. Sijasema kwamba uende kwanza kumemorize kichwani tu, kama walivyokuwa Mafarisayo na walimu wa sheria na hao Masadukayo. Wamememorize, wameweka vichwani tu, lakini neno halijakaa kwa wingi ndani yao. Hawajampa Roho Mtakatifu nafasi ya kutawala na kuongoza maisha yao na kuwafundisha kile maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo walikuwa wanajua vichwani, ukisema tu wanalipuka, oh, imeandikwa hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Wanatwisha watu mizigo mikubwa sana, lakini wao wanafiki. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba haki yenu mpendwa isipozidi ile ya Mafarisayo na walimu wa sheria, hamtaweza kuona ufalme wa mbinguni. Nami nakwambia hivyo mpendwa. Kwa hiyo tubu dhambi, tengeneza maisha yako na Yesu. Ninakupa nafasi hii hapo ulipo, ukubali kwamba aukubali kumfanya Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umwambie kwamba unafahamu wazi kwamba alikufia msalabani, alikuja akashuka kutoka mbinguni, akaja hapa akafa msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Pendwa, umwambie, umuombe afute jina lako katika kitabu cha hukumu na aliandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Umpokee Yesu leo. Mpokee Yesu mpendwa, na uanze kuwa moja ya hawa watu au hawa waabudu ambao Mungu anawatafuta. Kwa hiyo kuanzia leo wewe usije ukatishiwa na watu au ukatishwa na watu ambao wanasema mimi nasalia kwenye kanisa lile, wengine mpaka narembua amevaa kama maraya, eti naenda tunasalia mjini kati. Unajua watoto wa mjini kati Mjini kati, let's go, twende bwana. Unaenda kanisani. Sisi ni wa mjini kati, kanisa letu ni kubwa sana. Wewe, hiyo sio sehemu sahihi ya kuabudu. Sehemu sahihi ya kumwabudia Mungu, waabudu mpendwa, ambao Mungu anawatafuta ni waabudu wa namna gani? Amesema wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Wapendwa, turekebike wapendwa. Wapendwa, tuanze kuwa halisi au tuanze kuwa na uhalisia katika kuitenda kazi ya Mungu au katika kumwabudu Mungu wetu. Mungu huyu ajali, yani haangalii wewe Muislamu, wewe sijui nani. Pendwa, Yesu huyu kama unamwabudu katika roho na kweli, haijalishi wewe uko wapi, yaani mradi tu ujue kwamba unayemwabudu ni Yesu, sio ni mimi wa dini hili. Hapana, Yesu peke yake mpendwa. Yesu, Yesu. Mungu anatafuta waabudu ambao ni halisi mpendwa, waabudu halisi ndio tunasema, sio ninyi kwa wa kanisa tu, wana kanisa, wana dini, wana majengo, watu ambao hata hamumaanishi. Ndio maana unaona watu wengi mmekufa, yaani kiroho chenu kimeshaoza na kufa mpendwa. Na ndio maana ninawaita siku ya leo wapendwa, rekebikeni, rekebisheni, Badilisha mienendo yenu katika kumkaribia Mungu na kumwabudu Mungu. Sije ukatudanganya kwa kuwa nimeenda Israeli, nimeona kaburi ya Yesu, sijui niligusa na nguo za Yesu, nimeona bahari ya Galilaya, sijui nimeona wapi. Hiyo haitutishi mpendwa. Yesu amesema anataka tu waabudu halisi, na hawa ni watu wanaomwabudu yeye katika roho na kweli na kweli. Sasa wewe ujichunguze wewe mwenyewe. Maana hii ni ya mtu binafsi. Ninaongea na wewe unanitazama, wewe unanitegea sikio hapo ulipo. Ninaongea na wewe mpendwa, ninaongea na wewe unanisikiliza katika siku ya leo. Je, unamwabudu Yesu kweli? Unamwabudu huyu Mungu kama walivyo wale ambao Mungu mwenyewe anawatafuta waabudu halisi, wale ambao wanafanya hivyo katika roho na kweli? Mpendwa, niamini kwamba kuanzia siku ya leo wewe tayari umejua sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo ni bora ya kumwabudia Mungu. Amesema ni katika roho yako, na ufanye kwa kumaanisha katika roho na kweli. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya katika siku ya leo. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.